Usisahau kusubscribe, like na comment.
Tazama, Mamadou Moustapha Ndala, shujaa wa mashujaa, apumzike kwa amani. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Voldabin byjuka. Leo nakupa kwa ufupi sana. Mamadou Moustapha Ndala alikuwa ni kanali wa jeshi la Congo DRC. Sifa na pongezi nyingi sana ziende kwake kwa kujitoa maisha yake kupambana na kikundi cha kihalifu cha M23 huko Congo. Ndala alizaliwa mwaka 1978 na aliuawa na watu wasiojulikana Januari mwaka 2014 kwa mujibu wa Al Jazeera. Aliuawa tarehe 2 Januari mwaka 2014. Yaani kazi ya jeshi siyo mchezo hata kidogo. Kukabiliana na vikundi vya kihalifu inahitaji moyo sana. Tazama filamu ya The Blood Diamond. Katika mazingira yetu Afrika, pengine ndiyo kipimo cha mbwembwe za siasa. Husikii maneno ya tambo za kisiasa. Hata mwana anayewachukia au kuwasema sana askari, hao hao huhitaji nguvu kazi za askari wakati wa kutaka usalama. Mamadou Moustapha Ndala amekwenda, lakini sifa zake zitadumu daima. Tazama, alikuwa bado na nguvu tele za kulinda nchi yake, lakini hayupo tena. Mji wa Goma, sifa zake kiusalama zinafahamika. Kanali Mamadou Moustapha Ndala aliamua kujitoa kikamilifu. Katika moja ya mbinu zake alisisitiza sana nidhamu kwa askari. Askari akiwa na nidhamu njema bila kubugudhiwa, basi hufanya kazi kwa bidii na kwa ufanisi zaidi. Askari akiua kihalali halaumiwi na hapaswi kulaumiwa. Mamadou Moustapha Ndala kwa juhudi zake zilizokonga nyoyo za raia wengi Kongo, bado yuko hai nafsini mwao. Hakika ameacha alama kubwa sana maishani. Kikundi cha kihalifu cha M23 kiwe kimesambaratika au bado, hakiwezi kumsahau Kanali Mamadou Moustapha Ndala. Lakini wapo wanasiasa wengi sana tangu kale wanakumbukwa na kujitoa kikamilifu kutumikia nchi zao. Wapo watu wa mashirika ya kiserikali na yasiyokuwa ya kiserikali wanafanya au wamefanya mambo makubwa sana yenye kukumbukwa daima, lakini ni mara chache sana kuwapatia kipaumbele cha kumbukumbu wanajeshi ambao walitangulia au walioko hai, lakini walifanya vizuri nchini mwao. Mamadou Moustapha Ndala ni mmoja kati ya wanajeshi walioweza kujitolea maisha yao kulinda nchi zao. Mamadou Moustapha Ndala pengine ni kama Kapteni Josiah Magama Tongogara wa Zimbabwe. Utofauti wao ni zama na aina ya watu waliopambana nao tu. Kapteni Josiah Magama Tongogara alipambana na wakoloni, lakini Kanali Mamadou Moustapha Ndala alipambana na kikundi fulani tu kilichojiimarisha kivita. Ni kama pambano la Kamanda Foday Sankoh wa Revolutionary United Front RUF huko Sierra Leone na Kamanda Julius Bio ambaye sasa ni rais wa Sierra Leone. Inapofikia wakati fulani, wanasiasa jeuri yao yote inaisha na kuwatazama askari pekee. Sasa kati ya watu waliopenda kazi zao hapa duniani, basi Kanali Mamadou Moustapha Ndala ni mmojawapo. Hivyo leo nipo hapa kwa ajili mmoja tu, niseme apumzike kwa amani. Sina mengi. Leo tuishie hapo tu kwanza. Mwandishi wa makala hii anaitwa Kizito Mpangala na kwenye microphone ni Anas Hamad Voldabin byjuka.